Mpokee salamu za upendo kutoka kwa rais wetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawapongeza na kuwashukuru wananchi wote wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kwa shughuli za ujenzi wa kitaifa zikiwemo kilimo, ufugaji na uvuvi, kwa kazi nzuri ambayo inalihakikishia taifa usalama wa chakula, upatikanaji wa malighafi za viwanda, ajira, kipato na kuliingizia taifa fedha za kigeni na kukuza uchumi wetu kwa ujumla. Ndugu wananchi, niwapongeze sana waheshimiwa wakuu wa mikoa wenzangu wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Njombe, Ruvuma, Katavi, Iringa, Mbeya na Songwe na taasisi zote zilizoshiriki maandalizi ya kiwango cha hali ya juu ya Nane Nane kwa mwaka huu wetu wa 2025. Nimepita kwenye mabanda ya vipando. Hakika kanda hii tumebarikiwa sana. Aidha, kipekee nipongeze Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kamati ya maandalizi na wananchi wote mliojitokeza kuratibu, kutoa miongozo mbalimbali ambayo ilifanikisha maonyesho haya. Aidha, vijana na wanawake wanaendelea kushiriki vilivyo katika shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi kwenye minyororo ya thamani ya kisekta kuanzia uzalishaji, uhifadhi, usindikaji na hifadhi ya mazingira ili kuimarisha usalama wa chakula katika kukabiliana na umaskini, kuongeza uzalishaji wenye tija na kipato. Uongozi bora na utulivu tulionao Tanzania ndiyo chachu kubwa inayochangia ari ya nguvu ya kazi katika uzalishaji, uchakataji, usambazaji na uuzaji wa chakula katika masoko ya ndani na masoko ya nje ya nchi, pamoja na kuvutia wawekezaji katika sekta hizi. Kwa wakuu wa mikoa wenzangu na wakuu wa wilaya, hakikisheni uchaguzi mkuu utakaofanyika katika mamlaka zenu unafanyika kwa utulivu na amani. Mbili, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, simamieni zoezi la chanjo ya mifugo. Tatu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hakikisheni kuwa maeneo yote yaliyojengwa miundombinu ya umwagiliaji inatunzwa na kuwekewa utaratibu mzuri unaowezesha jamii za wakulima na wafugaji kuishi kwa amani. Nne, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inapoandaa maandiko ya miradi ya umwagiliaji katika maeneo ambapo kuna ufugaji, ihakikishe kuwa miradi hiyo inazingatia mahitaji ya miundombinu ya kunyweshea mifugo. Tano, wananchi waendelee kuhimizwa kuhifadhi chakula kwa kuzingatia mahitaji ya kaya na ziada ndiyo iuzwe inapotakiwa kufanyika hivyo.
Maboresho makubwa katika sekta hizi pamoja na mbolea. Tuna pia uboreshaji wa udongo kwa maana upimaji wa udongo, tuna upatikanaji wa mbolea za ruzuku, tuna upatikanaji wa pembejeo, mbegu na kadhalika, lakini pia tuna upatikanaji wa wataalamu na taaluma mbalimbali ambazo zimetuhakikishia kuendelea kuongeza uzalishaji na hasa kwenye mazao ya chakula na mazao ya biashara. Kwa upande wa mkoa wa Katavi, kwa msimu uliopita tumeweza kuzalisha zaidi ya tani milioni 1.4 za mazao mbalimbali na tumeweza kuwa na ziada ya mazao ya chakula kwa zaidi ya tani 850,000 ambazo tunazitumia kulisha maeneo mengine ndani ya nchi na nje ya nchi. Hizi zote ni jitihada kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais katika kuboresha mazingira ya uzalishaji wa mazao ya kilimo, mazao ya biashara pamoja na mazao ya chakula. Tumeboreshewa sana masoko ya mauzo ya mazao yetu. Kwa mfano kupitia NFRA ambayo tuna kituo kipya kabisa pale Mpanda kilichoanza mwaka 2024 Kilichowezesha kununua mazao kwa bei nzuri, na kwa maana hiyo kuwapa moyo na kuwatia nguvu wakulima kuendelea kulima kwa sababu wanapata manufaa makubwa. Lakini maboresho mengine katika masoko ni pamoja na kuanza kutumika kwa mfumo wa stakabadhi ghalani katika mkoa wetu wa Katavi na hasa kwa zao la ufuta. Tumeanza katika msimu huu wa mwaka 2024/25 na tumeweza kuingiza fedha nyingi kupitia mfumo huu wa stakabadhi ghalani. Kwenye zao la ufuta tumeweza pia kuingiza mapato ya halmashauri zaidi ya milioni 400 ambazo katika miaka mingine hatukuweza kuingiza fedha hizo kwa sababu ya mifumo holela ambayo ilikuwa inatumika.